Basi bila kupoteza muda, tunakwenda moja kwa moja kujifunza ni namna gani unavyoweza kutumia laini yako ya Airtel kufungua Mastercard. Mastercard ambayo utatumia katika kununua bidhaa mbalimbali mtandaoni au huduma. Pia kwa wale wanaofanya biashara labda Facebook, wanaweza kutumia kwa ajili ya kuboost matangazo kwa kutumia hiyo Mastercard. Basi bila kupoteza muda, tunakwenda kujifunza ni namna gani unavyoweza kuanza kujifunza au kutengeneza hiyo line hiyo Mastercard yako. Basi tutaenda kwenye moja kwa moja kwenye batani yako ya call, utaibonyeza kama hivyo, utapiga nyota 150 nyota 60 leli okay. Baada ya hapo utaenda namba 4 ambayo ameandika Mastercard. Kwa baada unabonyeza hiyo namba 4 kama hivyo Mastercard. Baada ya kubonyeza Mastercard watakuletea option mbalimbali ambao moja ni kutengeneza kadi, mbili taarifa za kadi, tatu futa ya Airtel Money Mastercard na nne ni kuhusu Airtel Money Mastercard. Kama kwa mimi ambaye tayari nimeshatengeneza nitabonyeza namba 2 ili kupata taarifa za Mastercard. Ila kwa mtu ambaye hajawahi kutengeneza kadi atabonyeza namba 1 kutengeneza Mastercard. Akishatengeneza Mastercard kwa shilingi 2000. Ukishatengeneza Mastercard utapata ujumbe kwamba tayari umeshatengeneza Mastercard. Utakuja kubonyeza namba 2 ambayo mimi nitabonyeza kama hivyo, nitasend. Watasema ingiza namba asili ya Airtel Money kupata taarifa ya kadi. Nitaweka namba yangu ya asili kama hivyo, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitasubiri kidogo, watasema success kwamba unatumiwa sasa hivi message ya ambayo itakuwa na taarifa mbalimbali za Mastercard. Message tayari hiyo hapo imeshakuja. Nitawasha data kama hivyo, nitaifungua hiyo message. Kishaifungua kama hivyo. Hii hapa ndo message ambayo ina taarifa za Mastercard yangu. Kwa hiyo chini ya hii message kuna link. Kwa hiyo link mimi nitaibonyeza kama hivi. Kishaibonyeza itafunguka. Tasubiri kwa muda kidogo kutokana na internet ya mtandao wako. Basi kama unavyoona hapa, hii ndo Mastercard na taarifa zote za Mastercard kuhusu namba yangu ya Airtel Money. Asanteni sana.